Nikafurahi sana kwamba nimepadrishwa na hapo Baba Askofu akanipa jukumu la kuwa paroko msaidizi parokia ya Mtakatifu Josephina Bakhita Benako.
Ndio. Mm.
Basi nikawa paroko msaidizi na paroko wangu alikuwa Padre Repodi Mshobozi. Kanielekeza vizuri kwa sababu mambo mengi yanayohusu upadri hata kama tunayasoma seminarini, lakini matendo ni unapoanza kazi parokiani.
Kazi ndio parokiani kweli.
Kwa mfano namna ya kutoa sakramenti za ubatizo na kuwa umesoma maneno mengi, lakini kumbatiza mtu nakuja kuifanya ukiwa tayari ni padre parokiani, umekuwa shemasi. Basi na maadhimisho ya misa, kuzoea kwenda vigangoni, kuhubiri mbele ya watu, inakuwa ni kazi unaanza ukiwa ni padre.
Kwa padri.
Ndio.
Na pengine ulidumu kwa muda gani katika uparoko msaidizi, yani katika parokia hiyo kuwa paroko msaidizi ulidumu kwa muda gani, na baadaye utume ambao uliendelea kufanya ni upi, au mpaka leo uko hapo?
Baada ya mwaka mmoja Baba Askofu alipofanya ziara ya kichungaji parokiani kwetu nilipokuwa nafanya uchungaji
Mm.
akanielekeza kwamba sasa tunahitaji la mtu wa kusoma masuala ya ardhi. Kwa hiyo tuwasiliana na mhasibu uone namna unavyoweza kutekeleza hilo. Kwa hiyo basi nikaipokea kwa mshangao kwanza, ambavyo sikutegemea nitakwenda kusoma na hata masuala ya ardhi hayakuwepo kichwani mwangu kujua ardhi ni nini.
Kusoma. Mm.
Mimi yani kwa hata nakwenda kusoma nini, lakini kawa nafikiri nakwenda kusoma kilimo. Kwa hiyo nikaanza masomo ya ardhi. Nilianza diploma. Nilianza masomo ya ardhi ngazi ya diploma.
Kwa ngazi ya diploma. Mm.
Ngazi ya diploma, chuo cha diploma kipo Tabora. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza sikuwa nimebahatika kupangwa Kipalapala kupajua Tabora. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza nikaenda kusoma masomo ya diploma ya ardhi chuo cha ardhi Tabora.
Tabora. Mm. Oho.
Kule mimi nienda kwa kozi hiyo hiyo Land Management Valuation and Registration.
Registration.
And Registration ka soma miaka miwili, level 5 na level 6.
Mm.
Basi kahitimu diploma. Baada ya kuhitimu diploma karudi jimboni, nikafanya utume uaskofuni
Au ukapelekwa karibu na baba askofu pale.
karibu na
Kama sana ni kama katibu au ulikuwa pale kama msaidizi au yani kulikuwa umeenda tu kukaa kwa namna gani?
hapana.
Eh.
Basi akanielekeza nianze utume wa kile ambacho nimekisomea. Nimesoma ardhi, sasa tufungue ofisi ya ardhi ya jimbo.
Oho.
Yaani nyaraka zote za ardhi ziwepo pale uaskofuni.
Mm. Vitunzo. Mm.
Na zipangiliwe sasa kitaalamu.
Mm. Kwa kama
Kwa hiyo kwa elimu ndogo niliyokuwa nayo ya diploma nikaanza, na kweli mpaka leo ofisi ya ardhi ipo pale uaskofuni.
diploma imekaa vizuri. Kwa viwanja vya jimbo vinaeleweka, namba na nini, kodi za ardhi,
Vinaeleweka namba, kodi za ardhi zinalipwaje, ukubwa wa viwanja,
hakuna kudhulumu tena.
hati zimeanza lini, zitaisha lini, yote vinaeleweka kwa sasa.
Mm. Okay. Na kitengo hicho ulikihudumu kwa muda gani? Na
Nilihudumu kwa mwaka mmoja
kwa mwaka mmoja tu.
kwa sababu kuhitimu masomo ya diploma nianza 2017, 18, 19 nikahitimu.
17. Mhm.
Kwa hiyo 19, 20 ni mwaka mmoja. Ndani ya mwaka huo mmoja askofu akaniruhusu tena kuendelea.
Mm.
Sasa ilikuwa diploma sasa ngazi ya degree. Kwa hiyo ngazi ya degree ni chuo pekee cha ardhi kinachotoa degree ya Land Management Valuation hapa Dar es Salaam.
Okay.
Nikaomba kapata, ndio nikafika hapa.
Kapata.
Ndio mnaniona. Sidhani kama kuna cha
Nakuona ni kweli, hata mimi nakuona umefika hapa na huu ina maana huu sasa ni mwaka wako wa Wa kwanza au wa pili katika bacha
Fika hapa 2020.
20? Ah, okay. Kwa hiyo sasa hapa unaelekea mwaka wa nne, ndio mwaka wa mwisho.
Mwaka wa niko mwaka wa nne, sio kama naelekea mwaka, niko mwaka wa nne, ndio mwaka wa mwisho ya.
Ndio kwa mwaka wa nne, ndio maana ndio mwaka wa mwisho.
Ndio nimepata.
Sasa hongera sana baba, kwa kweli inatuthibitishia kwamba elimu haina mwisho.
Nashukuru. Elimu haina mwisho.
Lakini pia ili uwe padri imara lazima ujue mambo mengi sana.
Ya ndio.
Tukiwaangalia hata baadhi ya watakatifu kama Mtakatifu Thomas Aquino anaonekana pia kuwa ni mwalimu wa kanisa, na hilo linatuthibitishia kwamba inahitajika kusoma vizuri.
Ya ndio. Ya.